Mungu, mama yetu, wazee wa kanisa, lakini mashemasi, kwaya mbalimbali, lakini kipekee niwashukuru washirika. Bwana Yesu asifiwe. Tulitumwa kama Daudi alivyotumwa kwenda kuangalia ndugu zake vitani, au Yusufu alivyokwenda kuangalia ndugu zake. Na majina yangu nimejitambulisha, lakini sinajulikana, tunajulikana eti hata wazee wangu hapa wananijua, sio kweli? Sio tabasamu ndio wananijua. Naitwa Elia William Mashaka, sina mashaka yote, na watoto wanne na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilete salamu tulizotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mzazi atafute. Nilete salamu tulizotumwa. Tumetembea Tanzania nzima kwa kanda kuangalia kanisa likoje. Niseme AGGCI iko hai. Watumishi, tumekuta mamia ya wachungaji. Kila tulipoenda ni mamia ya wachungaji, na wote tuliokutana nao kule wanasema tuko na mzee Mwaisabila. Nikaja kugundua AGGCI ni taasisi ndogo sana. Taasisi kubwa ni jina la mzee Mwaisabila. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakasema tuko na Mwaisabila. Hebu simama sasa, nataka nihubiri na wewe. Msomaji wangu, hebu nisomee kitabu kimoja cha Yohana. Naomba usimame, kanisa zima tusimame. Yaani usinipotezee muda na mimi nisikupotezee nini? Mwambie jirani yako hatuko kupotezeana muda. Hebu tusome wote andiko hili kama una Biblia. Yaani nikimaliza hili tumemaliza, hii ngoma imeisha. 20 Yohana 10:30. Twende moja. Kama umependa umefika. Kama umefika sema amina. Hapa umefika. Sema amina. Wazee wa kanisa umefika. Yohana 10:30 anasemaje? Aya, 1 2 3. Mimi na Baba tu mmoja. Hebu upande huu peke yako. Ehe. Wanasema watatu. Hapa? Ehe, na hapa? Wanaume. Mbona msemi jamani? Hebu turudie hapa baba. Haya, 1 2 3. Mimi na Baba tu mmoja. Wazee. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, usikae, yaani usikae. Ndugu zangu, kila tulipoenda katika nchi ya Tanzania, wote wanasema sisi na Baba na Mwaisabila tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema yeye na Baba yake Mungu wako pamoja, lakini wachungaji tulikoenda walipofika wakasema sisi na Baba Mwaisabila tuko pamoja nao. Haleluya! Hebu mshike jirani yako mwambie mimi na Mwaisabila tuko pamoja. Geukia jirani yako mwambie mimi na Mwaisabila tuko pamoja. Haleluya! Nyosha mkono kama umebarikiwa, alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya! Haleluya! Sema amen. Sisi na Baba Mwaisabila tuko moja. Hebu nyosha mkono wako. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo na mchana wa leo, kama wewe Yesu ulivyojiungamanisha na Mungu, nami leo nasema mimi na Mwaisabila tu moja. Naomba hiyo roho iliyo ndani ya Mwaisabila ikaambatane pamoja. Nitainyanyua mikono ya baba yangu, tuko pamoja na Mwaisabila. Asante Baba kwa kuniungamanisha na huyu baba Mwaisabila. Nimegundua ya kwamba Mwaisabila ni taasisi kubwa leo hii. Asante kwa ajili ya baba
Makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya, haleluya. Naomba ukae, mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana katibu wetu wa bodi ya wadhamini. Haleluya. Nayo amani nikuletee msemaji wetu wa mwisho kwenye msafara wetu, Askofu Naaman Raphael Shauri,